Kipindi cha ujana ni mrembo kama hivi chifu, Ndiyo, au ni mtanashati kabisa, handsome boy kama kina sisi hapa.
Ndio. Yuko vizuri, ana shine. Sawa.
Unaona bwana, baadaye sasa mwili unaanza kuwa unapoteza misuli, inakuwa sarcopenia.
Ndio. Kwa nini? Sarcopenia.
Ndiyo chifu, unaona hapo, anakuwa anapoteza misuli, anapoteza misuli, kwa hiyo inabaki ni kangozi sasa.
Ndio. Ndio.
Kama wale kipindi cha ujana wanaohika, si yale mafuta chini ya ngozi yanamtanua hivyo na hika mtu ko akija kuyapoteza na misuli kapungua, linabaki kama gunia chifu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndio hiyo sasa.
Sawa sawa.
Ndio maana mtu anaonekana ni mzee.
Okay.
Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo ina solution yake sasa.
Ipi?
Wewe si ndio maana wengine kabisa unakuta ni mzee miaka mingi, lakini yuko chue maso masi iko pale pale, ila umri tu umeenda.
Ndio. Ndio. Haijabadilika. Sawa.
Ndiyo. Kwa huyo ili mtu azeeke hivyo lazima ahakikishe mwili wake una protini ya kutosha.
Sawa. Protini.
Si ndio maana wanaokwepa kula nyama wote ndio wanao mikunjo mikunjo. Ndiyo, kwa sababu protini iko kwenye nyama.
Nyama ndio ina protini.
Ndiyo chifu.
Okay.
Halafu ahakikishe mwili wake una supply omega 3 ya kutosha.
Kirutubisho hicho.
Ndiyo. Halafu na madini sasa, calcium, phosphorus na yale mengine chifu.
Sawa. Selenium.
Wewe mtu akifanya hivyo, ndio maana mtu akija alikuwa yuko hohehahe, ana haha chifu, tunampiga effective diet, akizingatia wiki ya kwanza, ya pili anaanza kusema napata nguvu.
Mwili. Sawa. Kama mlenda mlenda. Sawa. Sawa.
Alikuwa amekaa ananyanyuka, anakwenda.
Sawa.
Sisi tunataka tuone wazee mko nondo chuma.
Kabisa.
Sisi tunafundisha hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, na ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Dar es Salaam, Usangi House ghorofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.